Kampeni hii ya Amka Kijana ilikuwa na lengo la kuamsha vijana na kuamsha vijana dhidi ya fursa na maendeleo yaliyokuwepo ambayo yanawalenga vijana kwa njia moja au nyingine. Ukizingatia kwa upande wa idadi ya watu, tunajua kwamba vijana ni zaidi ya asilimia 36 ni vijana katika nchi yetu ya Zanzibar, na katika fursa hizi zimetengwa, vijana wao ndio watakaofaidika sana katika fursa zilizokuwepo kulingana tofauti na kundi jingine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema kupitia kampeni hiyo ya Amka Kijana tupite kwenye shehia hizo na tupite kupitia vikundi mbalimbali kuhakikisha tunaongea na vijana na kuwatanabahisha kuna kitu gani na wao wajitayarishe vipi ili waweze kufaidika na zile fursa ambazo serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi wameziandaa kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar wakiwemo vijana wetu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwamba tulikwenda katika shehia hizo na vijiji mbalimbali, na bahati nzuri mliwapokea maafisa na sisi wenyewe tulipokuwepo mlitupokea na mkatoa mashirikiano mazuri. Sawa? Kwa hiyo ndio lengo tukasema kwamba taarifa kwenye vyombo vya habari vimetolewa, lakini watu wamekuja moja kwa moja kwa kupitia kwenye shehia, wamekuja pia kukwambieni taarifa hizo hizo. Sawa? Kwa hiyo tayari kwa upande wa taarifa huwezi kusema kama taarifa ulikuwa huna, au huwezi kusema kwamba sisi hatujui, wanajua wa mjini tu, wanajua wapi tu. Maana yake tumeenda na kampeni hii inatarajia kufika katika wilaya zote, takriban wilaya 11. Wenzetu leo wako katika wilaya ya Wete Pemba, wako wilaya ya Wete, wameshamaliza wilaya ya Micheweni. Kwa hivyo siri ya mafanikio ni kufanya mambo tofauti ili upate matokeo tofauti, na hapo ndipo utakapojikuta kwamba unasonga mbele. Lakini kila siku ukifanya vile vile utajikuta siku zote upo hapo hapo. Kwa hiyo mimi nikuombeni tu kwamba taaluma, mafunzo yatatolewa kwa wingi, kila pahali yatatolewa mafunzo, lakini mwisho wa habari unatakiwa wewe sasa uchukue hatua. Na mimi napenda kuona kwamba hata hizi fedha zitakapotolewa basi vijana wawe mbele sana na wafaidike zaidi kulikoni kundi jingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa na vijana ndio wenye ukosefu wa ajira. Ukisikia tatizo kubwa la ajira, basi haliko kwa wazee tuseme kuanzia miaka 50, 60, hamna huko. Ukisikia tatizo kubwa la ajira, basi wengi ni wale vijana kwenye miaka 18 hadi 35. Hao ndio kundi kubwa sana ambalo kwa hawana ajira. Sawa. Na bahati nzuri fursa zilizokuwepo unachagua mwenyewe. Ukitaka fursa za kuajiriwa, maana yake katika sekta binafsi, katika makampuni yanayokuja, maana yake serikali imeweka mazingira mazuri ya hilo. Ukitaka kujiajiri, zimetengwa fedha kwa ajili ya kuchukua mikopo uweze kujiajiri. Sawa? Kwa sababu ukisikia kwamba kuna ujenzi unafanyika, maana yake pale tayari kuna mafundi wanahitajika. Tumeelewana? Lakini hapo hapo pale penye ujenzi, hapo hapo kuna watu wanataka kula pale, si ndio? Kwa hivyo tayari unaweza kufanya biashara pale pale kwenye ujenzi, ukaweza kuwauzia watu chakula na kuwapatia huduma nyingine. Sasa huo mzunguruko wa mambo kama hayo, maanake hapo ndo uchumi unapokuwa na hatimaye ile fedha ndipo inapopatikana. Maendeleo kama hayo yanafanyika hasa katika masuala ya ujenzi unaojengwa, mashule yanajengwa, hospitali za wilaya zinajengwa, sawa? Kuna masuala ya miundombinu ya umeme, maji yanafanyika. Basi tusiachukulie katika hali ya kimzaha mzaha, wala tusije tena tukaja kukaa tena pembeni tukasema tunaanza kuzungumza mambo ambayo hayana maana.
Serikali ina nia njema kwa vijana wa nchi hii. Na kwa nini? Kwa sababu kasema ina nia njema, ina nia njema kwa sababu kuna fursa mbali mbali kwa ajili ya vijana. Vijana kwanza kuona umuhimu wa kusajili, kwa sababu serikali haimpi kijana mmoja mmoja, kwa sababu ikimpa kijana mmoja mmoja hawatafikia lengo. Mambo yamefanyika na wengi hawakufikia lengo kwa kupewa mmoja mmoja. Sasa ili mambo yaende vizuri, wajikusanye vijana kwa pamoja na kwa ushirika, ni kuanzia Watu saba kwa ushirika. Hii yote ni kuona kwamba tusije tukasema kwamba kutakuwa na kundi kubwa la watu au la vijana ambao hawatafikia lengo. Fursa imetoka, kwa sababu katika mifumo ya kibiashara imegawika katika maeneo mane. Eneo la kwanza wanaita kampuni. Je, kijana utaingale tuna sifa ya kuwa kampuni? Eneo la pili wanaita ubia. Unaangalia, je, tuna sifa ya kuwa ubia? Na eneo la tatu wanaita ile sole trade ya mtu mmoja mmoja, Bwana Saidi na kiduka chake, Bwana Haji na kiduka chake. Ukikosa katika hizo sifa tatu, bado fursa ipo. Ipo kwa fursa ya wale wanyonge ambayo mtu mmoja mmoja hawezi, lakini mnapokusanyika kwa kikundi mnaweza mkaanzisha kikundi chenu cha ushirika, kikundi kile kikaleta tija kwenu. Je, vipi tunasajili? Swala lipo hapo. Ili uweze kusajili, kwanza lazima muwe na nia ile ya kufanya lile jambo. Kuna watu au kuna vijana ambao wameambiwa tu anzisheni kikundi, mkishaanzisha kikundi akili yao wanatega kwamba kuna pesa ya Mheshimiwa Rais iliyotajwa tutapata. Pesa hiyo haitoki kirahisi kiasi hicho tunaofikiria. Mkurugenzi amesema hapa kwamba kila jambo lina gharama zake, na ukitaka jambo zuri lazima uhangaike, uhangaike. Na ukihangaika, ukitoka lile jasho, lile zuri utalipata. Na katika masuala ya ushirika, ili tuende vizuri, basi kuna kitu kimoja cha msingi sana, kuweka kumbukumbu. Na hata sema kama utapewa uwe mkopo, basi jambo la kwanza utaulizwa unahifadhi vipi fedha zako? Kwa maana kwa una kumbukumbu, unajua faida na hasara, au sukuma twende tu.
Kwa vile mimi mwenyewe ni mwimbaji, nikaunda tena kundi langu mimi mwenyewe, na ndo sasa hivi nishafanya rekodi nyimbo mbili, na hapa ndo tunaumiza kichwa kwa ajili ya kutengeneza filamu. Lakini kagundua mfumo ili tupate, kwa sababu bado tuko chini, hatujui tuingie njia gani tupate msaada. Hapa tuunde kilimo, na tukaunda kweli kilimo. Kilimo chetu maboga, mipesheni, ndo tunajiendeleza, tukipata pesa tunaingia. Lakini katika yale yale kipato kile ambacho tunachotegemea tupate, tunakuwa kidogo katika mazao yetu. Tunakuta kuna wadudu wanatuathiri mpaka kiasi kwamba tunakata tamaa kwenda mbele. Lakini nashukuru kwamba mmekuja mkatupa mwongozo kwamba tuingie katika njia hii nayo itakuwa vizuri. Na ningependa zaidi viongozi, kama tunataka vijana tuwainue, basi tupite branch hadi branch, kwa sababu semina yenu ni nzuri, lakini mimi naweza nikaipata nikienda kuwaita niwaeke vijana niwape, hawezi kunielewa, ataona kama nawapiga kelele. Ila mtakapokuja nyinyi wageni wetu, mimi nitakapo bwana, kuna wageni wanakuja hivi na hivi, na uhakika vijana watakuja na watapata elimu nzuri na tutajikomboa.
Kwa kweli kwa hii ziara ambayo imefanywa kupitia Wizara ya Vijana lakini pia Idara ya Vijana na Maendeleo Zanzibar kwa ushirikiano na idara ya U-Report Zanzibar, ni ziara moja hapo ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiangalia ni moja ambayo ni chachu ya maendeleo kwa vijana. Imekuja kuwaamsha vijana, imekuja kuwapa fursa vijana, lakini pia imekuja kuwaonesha fursa vijana pale ambapo zipo. Kuna fursa nyingi ambazo vijana walikuwa hatuoni ziko wapi, lakini mwisho wa siku baada ya kuona hii ziara ama ziara hii kufanyika ndani ya wilaya ya Kati, tumepata kuona ni fursa gani ambayo ipo karibu yetu, lakini pia ni fursa gani ambayo tunaweza kuitumia ili kufikia maendeleo ya vijana katika wilaya ya Kati, lakini pia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ziara hii imekuwa na manufaa makubwa sana kwa sababu vijana wengi walikuwa hawajui fursa ambazo zimewazunguka. Katika maeneo yetu ambayo tunaishi kuna fursa nyingi ambazo tunaweza kuzitumia mwisho wa siku kujikwamua kimaisha. Lakini niwashauri tu vijana wenzangu, hizi fursa ambazo zinatokea sehemu mbalimbali, kwenye sehemu za ujenzi, mahospitali, kwenye sehemu za masoko na sehemu mbalimbali, tuwe nazo karibu. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza kunufaika na ile miradi ambayo imetuzunguka. Tusikae tu tukakaa vijijini tukasema kwamba hakuna ajira. Ajira zipo, fursa zipo. Tuende tukaangalie fursa iko wapi na jinsi gani tuweze tukaitumia hiyo fursa kwenda Kutatua maisha yetu ama kutatua changamoto za maisha yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.